Karibu sana yule ambaye pengine ndio kwanza kabisa anaungana nasi bana. Hii ni Super Breakfast East Africa Radio, tuko nawe mpaka 3 kamili asubuhi.
Ndio.
John Lawrence Bokera niko hapa, Exaudi Mtei, Kisa Daniel. Na tukwambie tu bana, unaweza kutufuatilia, tuko mbashara kabisa pale YouTube channel yetu ambayo ni East Africa Radio.
East Africa Radio. Sawa.
Tuandikie ujumbe wako, tutausoma.
Tutausoma.
Bwana, gazeti la Nipashe mimi naomba nianze nalo kwenye ukurasa wake wa mbele kabisa, kinasadifu pia kile ambacho tumekiandika pale na tumekuuliza watatuandikia. Heche akoleza moto Chadema. Heche Nipashe.
Nipashe ndio ameandika hiyo. Wananchi wakaandika mpambano Mbowe na Lissu ni vita ya wakubwa.
Bwana, hao mabwana wanagawa sana watu upande. Yaani sasa hivi tunashuhudia
Mgawanyiko.
ni sawa kusema hivyo pia. Mgawanyiko Chadema.
Ni mgawanyiko, ni mgawanyiko. Kila mtu anaenda upande wake.
Kwa sababu kuna hata yule ambaye anaweza asizungumze lakini nafsini mwake tayari ana upande wake. Kwa napiga story na moja ya mbunge wa zamani ambaye kushika nafasi kubwa sana pia Chadema na bungeni kule alienda kutuwakilisha pia. Kana muuliza bwana, vipi?
Anasema.
Ushachagua upande? Jana nilikuwa napiga naye story. Kaniambia bwana, mimi upande bado, lakini kwa nature ilivyo ukizungumza tu hivyo watu wafuatilia, alafu wao wenyewe wanajiongeza kwamba bwana wewe kwa unavyozungumza tunafahamu uko wapi. Kwa maana gani? Anasema sasa hivi fika sehemu ukiwa na msimamo fulani hivi mkali mkali kidogo, unajua uko side B.
Na uzuri wagombea wawili wa nafasi ya wenyekiti wanatambulika kwa misimamo yao.
Misimamo tofauti.
Wanatambulika tu kwa misimamo yao.
Umeona? Yani falsafa zao wanavyoenda tofauti kidogo. Kwa sasa wasema imefika sehemu ukizungumza
Mmoja ni mtu wa unajua inabidi tufanye hiki na ikiwezekana tufanye hiki, lakini hiki pia kiangalie hiki.
unajua sisi hapa na ikiwezekana.
Huyo ni mmoja.
Huyo ni mmoja.
Mwingine ni nimesema hatutaki.
Tunachotakiwa kufanya. Tunachotakiwa kufanya na lazima tufanye.
Kwa hiyo wanajulikana wanatambulika kwa hiyo misimamo.
Unajua kuna yale maneno ukiyatumia unaona kabisa. Sasa nakwambia wakati mwingine hata wakizungumza tu hivi tayari unajua
Na hata wafuasi wanawafuata. Kwa mfano, aliye miongoni mwa manguli wengine, si niite manguli, niite vigogo wengine wa Chadema ambao amewahi kutangaza, na yeye aliwahi kutangaza kwamba anamuunga mkono Tundu Lissu ni Mdude.
wamegawanyika. Magwiji. Ndio.
Naona Mdude mwenyewe style yake ya siasa.
Style yake.
Heche. Naona mwenyewe Heche style yake ya siasa.
Lakini jana Heche ameshangaza kidogo, ameenda kidemokrasia demokrasia hivi.
Ame cool down. Nyie mlikuwa mnasema sijui, sijui mlikuwa mnasema sijui kambi moja haina upole.
Tofauti na vile ambavyo alivyokuwa akiwa.
Haya basi, mpole mmoja amekuja.
Ndio hicho ninachosema. Je, wataiva?
Mtuliza upole amekuja.
Kwa hiyo kambi moja sasa imepata mtu ambaye lakini hata ule upande wa pili ambaye ameenda kwa side A, zile alizokuwa anazipiga na zenyewe sio za demokrasia.
Mtuliza mpole.
Je, hizi yani hawa makamu wao wanaiva na falsafa ambazo wako hawa wenye viti? Hizi nafasi za chini ambazo zinagombaniwa zinaoana na zile za juu.
Amefikia huku. Dawa anatumia.
Abu dawa bado. Au tumuulize mchambuzi wa masuala ya siasa.
Huwa ndo anakuwa hivi siku zote.
Leo nataka niimbie wimbo ule.
Huwa ndo anakuwa hivi siku zote.
Nipe nafasi niimbie ule wimbo. Nobody wanna see us together, maneno mengi yo.
Maneno mengi.
Takaju.
Maneno ni mengi.
Tuendelee. Leo kuna dawa zinaishaga muda ikifika asubuhi mpaka mwezi tena saa 10 unatoka mwezi saa 4, sasa saa 4 tushatoka. Kwa hiyo muda wa kipindi wote anakuwa hajameza.
Nimekuja na wimbo huo.
Mjomba ulisema kisa akija hivi kama kukuletea mandazi ukashiba utazungumza vizuri. Hebu tuambie sasa, Heche akoleza moto Chadema, ajitosa kumvaa Wenje, aweka wazi kumuunga mkono Lissu, atanguliza onyo kwa wajumbe wa kamati kuu.
Twende.
Mandazi umepiga mjomba.
Ajao makamu ameshaonya.
Bado hajawa makamu.
Jana nilikuwa namwambia mtu mmoja kwamba mimi nikikaa binafsi tu kama namuona kama Wenje kama nafasi ya nani hatoshi, mimi binafsi naona kama kuna nafasi, kuna kaumaarufu fulani kwenye siasa alishatoka ukilinganisha na mgombea Makamu mwenyekiti mwenzake
Ukipima sasa. wa upande wa pili huko.
Siwaambii wapiga kura.
Wapiga kura sasa si wenyewe wanajua huko ndo wanaamua.
Na sina hata nguvu yoyote ya kueleza.
Na just your opinion.
Mimi tu nimetoa tu maoni tu binafsi kwamba yangu binafsi kwamba kambi ya upande wa pili kama
Mimi
Wewe umeangalia midahalo huko kwenye mitandao huko umepata hamasa.
nafasi ya makamu, nafasi ya makamu ni kama imekuwa nyepesi hivi kidogo.
Umepata hamasa.
Yaani nafasi ya yani walioko upande wa huku wana mengi ya kumuuliza makamu anayegombea upande wa mwenyekiti.
Nini?
Nimemsikiliza Heche kwa bahati na namfuatilia Wenje pia. Yalikuwa ni majina matatu yalitajwa kwenye nafasi ya makamu mwenyekiti kwa ukubwa, likiwemo jina la Heche, Wenje pamoja na Lema. Lakini mpaka sasa yalitajwa pia, aliandikwa hata kwenye gazeti la Mwananchi zile siku za mwanzo pia, hawa wanatajwa nafasi kurithi mikoba ya makamu mwenyekiti Tundu Antipas Lissu. Lakini wawili sasa wako kwenye kinyang'anyiro dhahiri, nafasi ya Wenje, nafasi ya Wenje na Heche, majina yao yanaelekeana hivyo na ni marafiki kama ambavyo Heche jana alikuwa anasema rafiki yangu Wenje, rafiki yangu Wenje. Sasa potential zao za kisiasa, background zao, wote waliwahi kupata umaarufu mkubwa kwenye siasa, hasa wakiwa bungeni, wakiwakilisha wananchi kutoka katika majimbo yao.
Wabunge ndio.
Nafasi ya Heche pia hatuwezi kubeza, ni mwanasiasa mzuri kabisa, alikuwa na umaarufu mkubwa sana sana kabisa kabisa,
Kwenye chama amepita maeneo mengi kuanzia Bavicha kule. Alikuwa ni miongoni mwa watu walioifanya Bavicha ikazungumzwa sana Tanzania kipindi hicho.
absolutely. Lakini kwenye kipindi hiki naiona hoja yako ya msingi kwamba kwa sababu anasimama na mwenyekiti ambaye swali la kwanza la msingi hata akiahidi chochote sasa hivi ataulizwa kwa nini hukufanya miaka 20, kwa nini hukufanya hiki, kwa nini hukufanya? Japo hiyo haimfanyi Wenje kuwa hatoshi kwenye nafasi ya makamu mwenyekiti.
Mwenyekiti. Ila anaulizika maswali, yani ana kazi kubwa ya
Ya kuyajibu.
Ana majibu, ndio maana alichagua kambi, na yeye kuchagua kambi kwamba nitasimama upande huu, maana yake ndio maana nimesema kwanza ukitrack historical background yake ni mwanasiasa ambaye pia hajakurupuka kwamba mimi nitasimama upande wa mwenyekiti.
Ndio. Pia naona.